Mheshimiwa Mwenyekiti, tunataka kuwasilisha taarifa ya ngazi ya kata, lakini kuna kata ambazo nilizielekeza ziko katika hali mbaya kwenye swala la amani na utulivu. Niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi binafsi naumia sana ukiondoa iliyotokea mwaka juzi, mwaka jana kwenye kata ya Nambilanje. Haya, tunapitishaje taarifa ya ngazi ya kata bila kuwa na majadiliano makubwa kuweza kuangalia matukio makubwa yanayoendelea kutokea kwenye hizi kata na baadhi ya kata ambazo zinaendelea kutokea haya matukio?
Wanaoanza kuathirika ni wananchi wetu, lakini zamu yetu sisi viongozi. Mfano haya, diwani mwenzetu wa Mkulu amefikiwa kutishiwa kisu leo hii, singesema mengi. Sisi tuna maana nzuri ya kwenda kuhakikisha na kuthibitisha ili kuleta mrejesho mzuri. Haya mambo ya kudharau yalitokea Kibiti, kila kiongozi anakufa kila sasa. Kwa tahadhari tusifikie hapo, tunaomba mheshimiwa, kwa baraza letu tukufu na mkurugenzi na wajumbe, hebu tukaliridhishe, tuje tutoe taarifa nzuri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, baraza hili la waheshimiwa madiwani kutokana na maombi haya yaliyotolewa hivi punde, sisi kwa mwongozo wako Mheshimiwa Mwenyekiti, tukuombe baraza hili litoke kama lilivyo, liende kaliridhishe, tukafanye vikao na wananchi kwa leo, na baada ya muda turudi hapa, turudi na majoo tayari, maana kikao kishafungua tayari. Mheshimiwa Mwenyekiti, hautafungua tena, baada yake tutavaa majoo, tunasema tunaendelea. Wakati kile tulichokiona kule tukipata kule, tunafanya sasa rahisisho la mwisho, kwa maana ya mjadala wa mwisho na kufanya conclusion ya neno gani la baraza linatamka kuhusiana na adha na uharibifu uliotokea kwenye maeneo kama ambavyo mjumbe wa maoni amesema, amezungumza, hakuna maeneo ya kutosha ya wafugaji na sisi tushawakataa.
Kwa hiyo pindi tunapoona kwamba kuna tatizo kubwa limetokea, limetugusa kwa kiasi hiki, ni vema tukawe sehemu ya waliopata matatizo. Niwashukuru kwamba lengo lenu sio kuvunja baraza. Lengo lenu ni kwenda kushikuona, alafu mrejee muendelee na kikao, si ndio?
Ndio.
Hatuna namna nyingine. Mkurugenzi mtendaji,
Ndio mheshimiwa.
Baraza linataka kwenda kwenye hayo maeneo. Hebu tengenezeni uratibu wa watu waende wakaone tatizo na hatimaye watarejea kushiriki kwenye kikao. Nianze kwa kutoa pole. Poleni sana watu wa Namkatila. Sisi tumekuja leo baraza zima la madiwani, nafikiri mlikuwa mnahesabu. Wilaya ya Ruangwa ina kata 22 na kata zote 22 ziko hapa. Matukio haya yanahudhunisha sana. Ndio maana leo waheshimiwa madiwani wote kwa kauli moja wakasema, Mheshimiwa Mwenyekiti, twende Namkatila. Tunajua ya kwamba changamoto hizi ziko kwenye kata zaidi ya 4, lakini kwa leo hatuwezi kwenda kwenye kata zote 4. Tukasema tutafute mwakilishi, mwakilishi tukamchagua awe Namkatila. Kwa hiyo tumekuja Namkatila kwa niaba ya maeneo mengine yote ambayo yanakadhia hii. Ndani ya wilaya ya Ruangwa tuna mambo mawili. Kuna swala la ndovu ama tembo, lakini kuna hili la ng'ombe kuvamia maeneo yetu. Lakini kwenye ng'ombe kuna mambo mawili pia, A na B. Kuna kuvamia maeneo, lakini kuumizwa watu na kuuawa watu. Watu wanauawa, watu wanaumizwa, watu wanapoteza mali zao. Tukasema lazima tuje, baraza limesimamishwa, tuje hapa. Haimaanishi ya kwamba tumekuja hapa kufanya sinema sinema hapa. Sisi tumekuja hapa kuja kuwasikiliza nyie mtuambie, lakini pia tujionee. Na mheshimiwa diwani mmoja amesema hapa, hatuna habari ya kufanya siri. Sisi ndio wawakilishi wa wananchi.
Sisi saa hizi tumetokwa imani na jeshi la polisi hilo.
Kwa sababu gani? Amefariki kijana hapa na Nkatila hapa kwa kumuua Wasukuma. Jeshi la polisi si lilikuja? Polisi manake si usalama wa raia na mali yake. Walivyokuja wale wakageuka ikawa usalama wa Wasukuma na ng'ombe wao. Tunaongea hivi tuna pointi. Kama wale walikuwa usalama wa raia na mali yao, tungeona moja kwa moja walipotoka wangewachukua Wasukuma watatu kuisaidia polisi kutafuta aliyoua. Sio wale kitaka kumkamata ndio aliyoua, kumchukua mfugaji, maana ndio yeye miongoni mwa wafugaji akaisaidia polisi, walirudi bure. Lakini kama haitoshi, kelele kelele zile wananchi nazo walichoka, wakanchepula ng'ombe hapo bondeni hapo, upanga nkia au tu kidogo tu. Wewe mwenyekiti, ili kule defender hapa walibaki watatu tu kijijini hapo, wengine wote walipelekwa Ruangwa. Eti kwa sababu ya kumchukua ng'ombe. Mwenyekiti, hebu pima mahusiano hapa. Ameuawa mtu kwa mkuki wa wafugaji. Akuchukuliwa Msukuma mfugaji kwenda kuisaidia polisi kutafuta aliyoua. Wanakijiji kwa kiburi sasa ng'ombe wanakuja kula mbaazi mpaka Upenuni, wakankata ng'ombe mkia. Polisi ilikuja hapa na kuchukua watu. Kweli hapa jeshi la polisi, mheshimiwa, ukipima
Nafahamu mwenyekiti wangu alikuwa miongoni mwa watu wamefuatana nao na jeshi la polisi kwenda kwenye eneo la tukio, wamechukua maiti, wamerudisha hapa. Asubuhi yake wameondoka wote kwenda msituni kwa saka walieua, wanawakuta nao hawakamati. Twende Malei, wameenda mpaka Malei. Wakifika huko bana, katika waliofanya tukio na hao wasema, wewe uliwaona? Hajakamata hata mfugaji mmoja, pamoja na kuvamia kwetu na kuua kwetu na kuharibu mali zetu, hakuna mfugaji aliyokamatwa na jeshi la polisi. Hili linaniuma kwa sababu sisi tulitoka kidogo tu kwenda kule, walizolewa mwenyekiti, mtendaji na waliofanya jambo lile ndani, lakini haitoshi, wale wameua, hakuna hata mfugaji mmoja aliyokamatwa.
Sisi ndo tunawekwa chambo kwenye majumba ili tuuawe haraka watoto wetu kule kwa kuongoja warudi watoto wetu, kumbe tunawekwa chambo kutufe. Leo mtoto wetu anakimbia kuwakimbia askari na au wafugaji. Sisi tunalala ndani, tuna amani gani? Na huko viongozi wanajua kwamba uchungu wa mwanamama hawezi kumwacha mtoto wake akakimbia vita.
Tuliamua tuingie msituni tukawafukuze. Tulishindwa kwa sababu ya mamlaka na sheria inatukataza. Tukawa wapole. Mheshimiwa Mwenyekiti, cha ajabu bado wanaendelea kututesa. Yaani sasa vijijini hapa Manamkatila mpaka Matambarale watu hatulali majumbani. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tunacholalamika wananchi wa kata ya Matambarale hasa kuhusiana au wafugaji, fujo yote inafanyika ukanda wa Mbwenkulu kuja huku, lakini taarifa ikenda Ruangwa kuwa wao wanafuatiwa ng'ambu. Hiyo ni habari ya uongo Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mume wangu Robin Nchopa amepigwa nini mkuki, akalazwa Mbekenyela, amelazwa nini Ruangwa, akalazwa nini Ndanda. Hakuna huduma yote zaidi ya mimi mwenyewe. Leo ng'ombe wale pale. Alafu yeye ni mjumbe nini wa serikali, wakaja hao mapolisi tena wakankamata tena, tukafunganishwa na mimi na mke wake na vijana wengine, tukarukishwa Kichula. Isipokuwa sisi wana mama kama rudini nyumbani, yule bwana wangu akaendelea kupigwa mpaka mgongo nini, akisema yeye kwa milioni 1 chini hawezi kuokota. Kwa sababu ya nini? Kumuuma viuno.
Jeshi letu la Ruangwa askari wako wachache, ng'ombe wafugaji zaidi ya mazizi. Ukipita mheshimiwa mwenyekiti kwenye eneo la Mkuu, ukipiga hesabu ya maeneo ya kepu ya ng'ombe unaweza kukuta zaidi ya mazizi 300 na kitu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo hayo, mimi niunge mkono hoja kwamba tuna kila sababu ya kuiomba serikali ichukue jambo la dharura. Hili jambo sio jambo la kufanyia utani. Mwenyewe umeshuhudia kadi za Chama cha Mapinduzi zinarudishwa hadharani. Ile picha sio nzuri.
Kwa hiyo hebu tutoke na hilo tulilokubaliana, ila la msingi tuangalie tu ndani ya muda, na huu muda tunaoweza kumwelekeza ndani ya muda ni mkurugenzi wetu mtendaji, ambapo yeye sasa atakwenda kudiskasi na hiyo kamati ya ulinzi na usalama. Sijui kama naeleweka vizuri. Sisi tungetamani ndani ya wiki hii kule mahala kuwe shwari, na hili mimi naamini linawezekana, linawezekana kwa sababu hayo makundi ya ng'ombe huwa yakai huku, yanakaa upande wa pili, alafu yanakuja na kutoka. Kwa hiyo naamini kama tukiamua kuweka mkakati wa thabiti, na mimi ninavyoamini jeshi letu la polisi kwa kushirikiana na majeshi mengine yaliyoko ndani ya wilaya yetu, tunaweza tukalitatua hilo tatizo.